Mtu kama, niongee tu kweli, mtu kama Baba Levo hataki kusikia mtu yoyote anakuwa na ukaribu na Diamond. Anajisikia vibaya.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Jipya ulokimbilia ni kufungua media, na media yenyewe iko pass kwa pass, kuna mtu katikati. Mpaka tuzungumze hivi.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz akisikia kwamba Rayvanny na Harmonize wana mpango wa kuachia ngoma, basi Diamond anakuwa na hofu ya kufanya chochote kwenye muziki wake.
Yaani katika msanii ambaye amfikirii msanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz Simba. Amfikirii msanii wa Tanzania kabisa. Kaishavuka huko. Yaani kahama muda mrefu. Afu nilikwambia siku zile, ni kwamba Diamond sio level za hapa, ni basi tu. Sisi wabongo tunapenda kuchukulia watu poa. Ndio sababu. Na wamejitenga kabisa, wamejitenga na roho zao ni mbaya kwa mtu yoyote, hawataki kuona mtu yoyote. Wanataka wawe wawili tu, hawataki mtu yoyote. Ndio maana yule mmoja akajifanya anafanya eti interview eti H Baba, nitaka afate mwenendo wangu, nilikuwa namuelekeza. Baba Levo sio kunielekeza mimi. Wewe sio kunielekeza mimi Baba Levo. Waambie watu ukweli, roho yako ikoje. Msijifiche kwenye kivuli cha roho mbaya, mnajiwekea roho nzuri. Usijifiche kwenye kivuli cha roho nzuri na kati una roho mbaya. Mimi sitaki kuishi kinafiki. Ukinifanyia unafiki mimi nakwambia tu, unafiki tuuache, tuweke pembeni, tuishi kwenye uhalisia. Acheni uongo. Unafanya interview media umeziita, unazungumzia kuhusu H Baba. Yaani kwamba eti kampuni zinazofanya kazi sijui na H Baba, H Baba sijui kufuata wewe unavyotaka. Mimi lini nimefuata wewe unavyotaka wewe? Sababu wewe umekuja kuongea, umenikuta mimi naongea. Umekuja kutengeneza neno chawa, wewe ndio ukawa chawa. Sisi tupo kwenye kuongea kawaida. Ndio maana watu wamekuja kumuona sijui Ustaz Juma sijui ananunua magari anafanya nini. Watu wanastuka, hela katoa wapi? Hela katoa wapi? Kwani lini uliambiwa wewe Ustaz Juma hana pesa? Onyo tu kwa Baba Levo, unapotaka kumzungumzia mtu kuwa makini unapotaka kumzungumzia mtu kwa nafasi yake, mpe heshima yake. Usizungumze kama unavyozungumza sababu roho yako usitengeneze kwenye kuweka uzuri na kati una roho mbaya. Hivyo tu nikuambie tu na salamu zikufikie. Unawaficha ficha watu, kujificha kwenye kivuli, una roho mbaya. Yaani unajua hakuna kitu kibaya kama mtu anakuwa na roho mbaya alafu anajificha. Yaani anataka aonekane ni mzuri. Kama una uzuri, una tatizo na mimi, ongea na mimi. Unapoita media kuzungumza, maana yake nini? Alafu unazungumzia kuhusu kampuni. Yaani kampuni kuhusu nini? Nyinyi wao wawili wanafanya kazi na kampuni moja kubwa sana, lakini kaulize hiyo kampuni Kanda ya Ziwa inafanya vipi? Inafanya ovyo. Sababu watu wa Kanda ya Ziwa wanamtaka H Baba. Wewe unalazimisha. Soko kubwa la wanaoagiza mizigo, ndo nikwambie leo, soko kubwa la wanaoagiza mizigo nje ya Tanzania ni Kanda ya Ziwa. Sasa wao wanatokea Kanda ya Ziwa. Sasa roho zinawauma, wanazidanganya kampuni kwamba kama vile H Baba anajisikia sana, kufanya kazi, anataka hela nyingi. Hilo halikuhusu. Hayo ni maisha yangu mimi. Mimi nafanya kazi na kampuni mpaka za mkoani, nalipwa vizuri. Mimi sikurupuki kama nyinyi. Muambie basi mikataba yao, wawaonyeshe iko wapi. Ndio maana pale unaona kuna mtu kama, niongee tu kweli, mtu kama Baba Levo hataki kusikia mtu yoyote anakuwa na ukaribu na Diamond. Anajisikia vibaya. Maneno mengi, fitina nyingi kwa makampuni huko ni kupeleka fitina tu, kuchokonoa vitu vya uongo, uongo mwingi, kudanganya tu makampuni. Sasa haya nikuulize, yeye sasa hivi ana ukubwa gani wa kutangaza kitu? Wewe hapo tuongee mimi na wewe sasa hivi, nani anamfuatilia sasa hivi Baba Levo kwa kutangaza kampuni gani sasa hivi? Lakini akitusema sisi, anatusema tu, yani yeye anachukulia kawaida tu. Yule H Baba yule unachukulia kawaida tu. H Baba ni brand. Sasa mimi nakurudishia na kusema sasa hivi huna jina, umeshuka baba. Hata kampuni unazofanya nazo pia na zenyewe zitakuwa zimeshuka kwa sababu huna jipya. Jipya ulokimbilia ni kufungua media, na media yenyewe iko pass kwa pass, kuna mtu katikati. Mpaka tuzungumze hivi.
Kwa hiyo
Nisikilize mimi ndio nakwambia. Pasu pasu, katikati kwa kati. Asidanganye watu, nimefungua media hivi na hivi. Usidanganye watu. Una watu kwenye hiyo media ni jambo zuri. Lakini hizo content zako zingebakia Wasafi, ungekuwa tayari una mchango mkubwa zaidi kwenye Wasafi.
Lakini sasa hivi content zako umezamishia kwenye media ambayo uko na watu, unahisi kwamba sasa utaishambulia Wasafi. Sasa unatumia nguvu kubwa kuwashawishi watu wamchukie H Baba. Hivi una akili kweli? Aya, H Baba kakukosea nini? Hata kama ni deal za kampuni ukizivuruga vuruga hazisaidii kitu, kwa sababu kuna kampuni inategemea soko lake kanda ziwa, ndio H Baba alipo. Haya, unaivurugia kampuni, watafanya biashara wapi?
Sawa, H Baba
Mfikishie salamu.
sawa, hiyo mimi nimesikia H Baba.
Tunakuchana na wewe. Lini, ngoja. Lini nyie PTVTanzania mmefanya naye interview? Tuongee ukweli. Si wanawafukuza? Au nizungumze hivyo? Si wanawatoa nduki? Au mpaka niseme hivyo? Usiwe na roho mbaya. Narudia, be level. Wewe upo hapa duniani kwa sababu ya kusaidiwa na wewe usaidie. Media ndio wewe na wewe ndio media, usidharau. Sasa unapokataa kufanya interview na yani tuseme na media zingine, hizo dharau sio nzuri, hazitakusaidia kitu chochote. Haya, leo wewe una media zinataka kuhoji au wasanii. Wewe unataka wasanii wahojiwe tu na media yako, alafu kuna media zikikufuata hauzitaki. Nyinyi kwa wafukuza mara ngapi? Niliona siku moja pale anawatoa nduki, mnakimbia, umeshikilia mic huko mbio. Mngepigwa. Sio vizuri, mwambie ajifunze kuwa na kauli nzuri kwenye media, kauli nzuri kwenye baadhi ya media, kauli ambazo zinaleta busara kwa mashabiki zake yeye, sio unaanza kuongea vitu ambavyo hata havipo, havieleweki. H Baba, H Baba, H Baba, H Baba. Mimi nimekutuma H Baba, H Baba. Kama kampuni moja wewe upo, mimi sipo, kuna sababu gani? Sio uanze kuvuruga sasa eti sio kampuni zote eti wamchukie H Baba. Ndugu yangu, ukisema H Baba ana jipya, haya wewe una jipya gani? Hana jipya, kaisha kapotea. Umeona mimi sasa hivi niliamua tu hapo. Miezi kama miwili sijafanya interview. Niliamua. Nenda kampe 10,000.
Nimpe nani?
Ana bando. Hii kampe Baba Levo, bando ana kwenye simu yake. Mpe mwanangu yule, mpe ili ajifunze maisha ni nini.
Baba Levo, nimpelekee 10,000.
Ndoto magari anakuambia mtu si nyau. Hujaelewa manake? Kiazi sio kitumbua baba.
Umezungumza kwamba mwanamuziki Harmonize anatembelea nyota yako.
Mimi nimezungumza saa ngapi? Anatembelea nyota yangu. Mbona unapenda kunichonganisha? Mimi sina tatizo sasa hivi na bwana mdogo, usinichonganishe.
Harmonize ni mwanamuziki ambaye alikurudisha mjini kupitia ngoma zake kama Uno, lakini pia Attitude. Una zawadi gani ya kumpa Harmonize?
Mungu ambariki. Awashike mkono na watu wengine. Mwenyezi Mungu ambariki. Allah mjalie, Allah mzidishie. Allah mfungulie baraka tele nyingi na nyingi, asaidie na watu wengine. Unajua sisi kuna muda hatuzungumzi sana hivi vitu kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna nani na nani pale, labda nikuulize pale Nyadundo Gang, Nyadundo Gang kuna nani na nani?
Wapi?
Nyadundo Gang kuna nani na nani wako pale ambao wamemzunguka nani Nyadundo? Nani na nani?
Mimi siwafahamu.
Ana msanii gani pale? Hii kampe unamuita nani ule si dogo sijui nani sijui chinga sijui shika. Huo unapokea? Shika. Kampe, mwambie aweke mafuta.
Nimpe nani?
Kampe mwanae yule alibakia.